Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Mimi naitwa Mcha Mzwarde Mcha. Biashara bwana, kukua biashara ni kunahitaji mtaji. Mtaji, ukiwa na mtaji naamini na ukijiwekea malengo basi biashara itakuwa. Na kama huna mtaji basi unaweza ukafanya tu biashara lakini isikue. Kwa sababu mtaji ni kitu ambacho muhimu katika biashara. Unaweza ukawa na mtaji wako mdogo, unasema kwamba ujinyime. Ni kweli unaweza ukajinyima, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya sasa hivi hata kama utajinyima usipate, kwa sababu unaweza ukachukua biashara ya milioni 1 au 500,000 ukaifanya biashara yako sasa, sawa? Ukaweka dukani kwako. Hiyo biashara inaweza ikakaa hapo kwa muda haipungui miezi 3, miezi 4. Kwa maana hiyo kwamba muendeleo wa kipesa ni mdogo sana. Na ikikaa hapo kwa muda wa miezi 4 na wewe hujala, ina maana hiyo biashara utaila, haiendelei. Lakini kama biashara ina rotate, yeah, nafikiri unaweza ukaweka malengo na ukafanya biashara yako vizuri. Mimi naona kwanza vijana ndio watu muhimu katika mambo ya biashara. Si mambo ya biashara tu, mambo yoyote. Kwa sababu sisi Waswahili au tunasema kwamba kila mtu akiwa kijana ndio mwanga wa kupata kufanya kitu ambacho anakitaka. Mtu ukiwa mzee hata fikira zako zinakuwa zimeshabadilika, unaweza usifanye kitu chochote. Kwa hivyo mimi labda katika ushauri, vijana kama wazee wapo ambao wana msingi na wana pesa za kuwapa vijana, ni vizuri sana kuwapa wale vijana kufanya biashara kuliko kusema kwamba huyu nikimpa pesa anaweza. Na wapo wazee wa aina hiyo mara nyingi sana sema, oh, huyu bwana nikimpa pesa atakula tu. Yeye anaweza akawa na pesa milioni 5 6 akaweka ndani tu, anachukua 10 20 anakula, lakini baadaye zinaisha na yeye hana kitu na mwanawe vile vile hana kitu. Kwa hivyo hakumsaidia na wala yeye hakujisaidia yeye. Kiushauri kila mmoja ana muono wake. Kila mmoja ana muono wake. Ukisema kwamba nimshauri mtu hivi kwa hivi, labda yeye mwenyewe ndio anajipangia malengo ya kufanya. Kwa sababu unaweza ukamshauri mtu lakini asikuelewe kama unamshauri vizuri. Kina mama ndio watu wachakarikaji zaidi kuliko hata wanaume. Kwa sababu nafikiri ni hali ya kimaisha ilivyo. Ndivyo ilivyo. Sasa kiushauri mimi naona kwamba mwanamke akifanya biashara kama ana mume, ana watoto, ana nini, ni kumsapoti. Kumsapoti kwamba aendeleze ile biashara ili ikue, ili wafaidike watu wote kwa jumla. Mimi naamini kwamba elimu ya biashara ipo. Elimu ya biashara ipo, lakini tulio wengi vijana wa sasa hivi walivyo ni watu ambao wakutaka maisha ya haraka, unaelewa? Unaweza ukampa mtoto wako elimu ili aendeleze biashara, lakini elimu hiyo imemfikia lakini asikubali. Kwa maana kama haikukubali, na maana hapo biashara vile vile unakuwa hakuna. Matumizi yake yanakuwa ya juu. Hata mimi naamini hata vijana wetu wa sasa hivi jinsi walivyo, ukimpa milioni 5, akikamata mkononi milioni 5, eh? Sasa ameshaona sasa mimi hii ndio time ya kutumia hela, sio time ya kufanya biashara. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa maana hiyo anaweza akawa nazo hiyo pesa na ikaisha na elimu imepata, lakini pesa ikapotea. Mimi naamini kwamba serikali inajitahidi sana kuwapa watu elimu ili wafanye biashara. Pamoja na yote ambayo yalikuwepo sasa hivi, mimi naona ushauri kwa kweli ndio kama nimekuambia hapa. Ushauri unaweza ukamshauri mtu akakubali, unaweza ukamshauri mtu akakataa. Ila ninachosema kwamba labda tuseme wakaze, tuseme Kiswahili wanasema tukaze moyo, twende mbele, yani tujitahidi ili tusile hela, tusile msingi, tule kile ambacho tunachokipata kwa ajili ya faida, tuendeleze msingi.
Kwa majina naitwa Hamisi Abdalla aka Kiza Diego G. Kwanza najiamini, so kipato ninachokipata angalau ni kidogo na kihifadhi kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu. Da, ise bwana, wateja wangu mimi ni wakina mama au sio? Alafu nakuta wanapenda sana watoto wao, lakini sio wakina baba, ise ni wabaili sana. Yaani kiufupi nawahusia sana wanaume wenzangu bwana, tujitahidi kununulia watoto wadogo nguo za kuvaa. Da, ise bwana, namkaribisha kwa upendo mzuri, nakwambia bwana, karibu mteja wangu, au sio bwana, unahitaji nguo za umri gani na aina gani, wa kike wa kiume? Namchambulia.
Aisee bwana, changamoto yangu nakuta mtu anakuja anataka kumtajia, unabidi akutajie umri ili umchagulie nguo kwa urahisi. Bwana, nahitaji labda miaka 2. Sasa mwingine anaona kama sijui akikutajia umri kama sijui utamloga, sijui utamfanyaje. Kwa unakuta kutajia umri anakwambia tu nichagulie bwana, mimi nitaangalia mwenyewe. Hiyo ni changamoto moja hapo. So mnakuta mnakesha mnaangalia nguo, dakika mwisho achagui nguo. Unabidi uvumiliane, tuna changamoto kama hizo. Aisee, kwa nitamuonana na akili, afu kipindi hichi ni kigumu sana bwana blaza, ukiangalia maisha yashakuwa magumu. Angalau unapata kijikazi kidogo cha kuongeza hata 2000 3000 kwa siku, ni bora upambane nacho. Baada ya miaka miwili mitatu unaona kuna biashara kubwa ambayo inaweza maendeleza maisha yako. Kiufupi nashauri bwana wazazi wafunguke kiupeo. Ukiangalia siku hizi vijana wengi mtaani, afu ukiangalia na elimu. So angalia gani kipato chao kinaweza kumfanya mtoto anaweza kumfungulia biashara gani. Yote kazi ni kazi, anaweza akafungulia library, PS akawa anachezesha tu mtaani, au vile vile anaweza akafungua kama hivi biashara ndogo ndogo akamweka kwa ajili ya kufanya kazi. Hapa pamoja blaza.
Inakuwaje? Naitwa Steven Emmanuel. Mbinu za kuendeleza biashara: kuwa mbunifu na kujitahidi kutunza faida ndogo ndogo unazopata. Ubunifu kama ubunifu kwenye biashara yako, yaani kama kufanya kitu tofauti na wenzako, hata kama mnafanya biashara aina moja, ubuni angalau uwe tofauti tofauti na wenzako. Nadhani hata kutunza faida ndogo ndogo unazopata. Unajua fanya biashara kuna baadhi ya faida ndogo ndogo wanapata, anaanza kana anazipuuzia, yani anakuwa anazipuuzia, lakini zile ndogo ndogo ukiwa kama unazitunza, kuna siku zinaweza kusababishia biashara yako ikakua. Kuna kupitia M-Pesa. Sana sana M-Pesa ndo ndogo ndogo, angalau ukipata buku mbili buku unaweka. Tofauti hapa benki kidogo, hapa wengine wanadhani benki mpaka uwe na hela kidogo nyingi nyingi tuende benki. Ila njia rahisi kutunza hela ndogo ndogo nadhani hata M-Pesa au Tigo Pesa. Ushauri wangu wao wanajichanganya. Mwingine kweli anataka na hela lakini hajui biashara gani afanye. Ni kwa sababu tu anakaa tu peke yake. Lakini light kama unajichanganya kwa watu, vijana wenzako, unaambulia mawili matatu, kuna kitu cha kufanya utajifunza naamini. Changamoto kubwa ya biashara ambayo nimekutana nayo, kuna kipindi biashara inakuwa ngumu sana. Yaani watu wateja hupati kabisa, uzi. Ya sasa kama uuzi kwa muda mrefu, mwisho wa siku kama unauza kidogo tuseme. Kwa hicho kidogo unachouza kinaisha kwenye matumizi yako. Lazima hata kama una mzigo mkubwa, mtaji mkubwa, lazima kidogo ushuke. Hapana, huwezi kuacha biashara kama umezoea. Utafanya ni kitu gani sasa? Kitu gani kingine utafanya ili kuendeleza maisha? Na mtu ushazoea biashara. Biashara yote ile lazima ipitie vipindi kama hivyo. Kwenye biashara yote kuna vipindi, kuna kipindi cha kigumu, kuna kipindi kizuri. Ni uvumilivu tu basi. Shukrani sana.
Naitwa Deogratias Fabian. Mbinu unazotakiwa kufanya, unatakiwa kwanza uwe shapu, alafu kama unataka uwe endelevu unatakiwa una busara kwenye biashara. Si unajua kauli nzuri na kila kitu ndio mjenga mteja. Kwa hiyo ukiwa na kauli nzuri wateja watakuja. Ya hivyo yani. Unajua kwanza nimeumbwa kuwa mtafutaji. Kwa hiyo nikiumbwa kuwa mtafutaji mimi najua kabisa kwenye biashara kuna kitu kinaitwa faida na kwenye biashara kuna kitu kinaitwa hasara. Kwa hiyo ikiwa hasara nitajua kabisa huu ni muda wa hasara, maana kwenye biashara najua kuna hasara na faida. Ya itafika muda nitapata hasara, lakini itafika muda najua kabisa kuna faida, nitapata faida. Kwanza siwezi kukubali kwa akiniambia niachane na biashara, maana hata kufungua kuniambia fungua biashara, mimi nimeanzisha biashara kwa ajili ya maisha yangu mimi. Kwa hiyo najua kikiwa kigumu nikabiliane vipi na kikiwa kirahisi nakabiliana nacho vipi. Kwa hiyo hawezi akanishauri kwa niache biashara, mbona ninavyofungua kusema nie. Ya, busara ndo kila kitu kama nilivyosema mwanzo. Neno la kwanza lazima nitamwambia karibu, nikusikilize, nikuhudumie nini, na anavyoondoka nitamwambia asante, karibu tena, usiogope kuja. Ya, vijana wa siku hizi, vijana wengi ndo unaonaga wanapenda maisha kama ya kibisho, kinini, lakini hata mwenyewe kijana, huwezi kuamini hapa nilipo na miaka 21, lakini nimejiendeleza. Nimeanzisha mtaji wangu na ninaendelea na ninaishi vizuri. Kwa hiyo simtegemei mtu, simtegemei mzazi wala simtegemei nani, najitegemea mimi. Kwa sababu mimi naelewa ninachofanya, natakiwa niwaje. Ndio maana nakuwa hivi. Mimi ni kijana mwenye miaka 21 lakini unaona kabisa. Siwezi kusema kwa upande mwingine wazazi na walaumu sana. Mzazi asipewe lawama nyingi sana. Aidha nasema vijana wenyewe, mzazi unajua anaweza kukupa mambo mengi, mbinu nyingi, lakini kijana ndo anashindwa kujishughulisha. Vijana wa siku hizi yeye anawaza tu yani awe katika maisha ya hivyo yani, lakini kusema mzazi, si walaumu sana wazazi. Wazazi wanatufundisha katika misingi bora na wanakwambia kila siku, mwanangu fanya hivi uje kuwa hivi, lakini kama una akili za kujiongeza kama mimi, unajiongeza. Mwisho wa siku naye mzazi anakupa kipaumbele, anakuinua kwa bega la kushoto, unainuka.
Mimi nawashauri vijana, nawaambia kuwa tupambane. Kama mwanaume, kama mwanamke, tumombe kupambana. Pambana, jua unataka nini. Je, unachokifanya hichi mbele kitakuja kuwaje? Maana lazima kutakuja kuwa kuna maisha yako. Kwa hiyo ukianza kupambana leo mpaka ufike, utakuwa ni mtu mkubwa. Uwezi ukajua mimi nilipoanza hapa mpaka ninapokuja kufika nitakuja kuwa mtu gani. Kwa hiyo ndio hivyo, nawapa vijana kuwa pambaneni, msipende kulalalala, msipende sana kuinuliwa, na wewe jitahidi jiinue kwanza wewe. Zeni watu wakishaona mafanikio yako umejiinua, na wenyewe watakuinua, mwishoni ndio unapata shavu unainuka. Lakini ukisema ulale, hakuna mtu ambaye atakuinua, ataona wewe unalala, kwa nini mimi nikuinue? Kwa hiyo jiinue kwanza wewe na mtu atakuinua, atakusaidia, utafanikiwa katika maisha yako, ndio hivyo. Asante sana.